Knows what is possible for other people to do.
Mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange ameachiliwa kutoka jela nchini Uingereza na anatazamiwa kupanda kizimbani kusikiliza shauri lake la mwisho mahakamani. WikiLeaks imesema Assange aliachiliwa huru kwa dhamana kutoka gerezani mjini London alikokuwa amezuiliwa kwa miaka 5 wakati akipigana kuepuka kupelekwa nchini Marekani, ambayo ilitaka kumfungulia mashtaka kwa kuvujisha siri za kijeshi. Mke wa mtuhumiwa huyo Stella Assange anasema atamwombea msamaha mume wake.
It's exactly 12 years today since Julian went into the embassy of Ecuador, which granted him political asylum, protection from persecution, from torture, from a life of imprisonment.
Kiukweli ni miaka 12 sasa tangu Julian akimbilie ubalozi wa Ecuador. Kwa hakika ninamaanisha na nadhani kwamba hatua sahihi ya serikali ya Marekani inapaswa kufuta kesi hiyo kabisa.
And 12 years on, I'm visiting Julian in a high security prison.
Ni wazi tutakuwa tunatafuta msamaha, lakini ukweli ni kwamba kuna shtaka la hatia chini ya sheria ya ujasusi na kufichua habari za ulinzi wa kimataifa.
But this period of our lives, I'm confident now, has come to an end. And I think that by this time next week, Julian will be free.
Ni wazi kuwa ni wasiwasi mkubwa kwa waandishi wa habari wanaoandika habari za usalama wa taifa kwa ujumla.
Throughout the years of Julian's imprisonment, we still need your help. What starts now with Julian's freedom
Jana Jumatatu alisafiri kwa ndege kutoka London kwenda visiwa vya Mariana Kaskazini, eneo la Marekani ambapo atakiri shtaka moja la kula njama ya kupata na kusambaza habari za ulinzi wa taifa kwa mujibu wa hati ya mahakama. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.